Hongera sana kwa matokeo ambayo mmeyapata leo.
Ya, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mfaume Ramadhani au wengine wananiita kama spana ya kazi. Swala ambalo limesababisha kwamba mimi niweze kufurahi kwa siku ya leo kwa sababu changamoto ambayo tulikutana nayo, maana jana ilikuwepo ni mtiti. Yanga wamecheza jana mpira lakini matokeo yao hayakuwa mazuri kwa sababu wamechezea kwao, au sio bana, na kila kitu na waganga na kila kitu, lakini wamefeli. Dua walizokuwa wanaziomba, walikuwa wanaomba kwamba sisi leo tusifanye vizuri. Lakini kabla mechi haijaanza mimi mwenyewe nilikuwa na pressure kweli. Nilikuwa naangalia mpira, yani pressure inapanda inashuka. Nimemwomba sana Mungu, bwana Mungu tusaidie bwana, angalau kidogo leo tupate furaha. Unaona bwana. Kwa hiyo matokeo tuliyopata sisi imeonyesha kwamba Simba ina uwezo mkubwa katika mechi za nje, tunapocheza na wenzetu tofauti na tunapocheza hapa. Kiukweli bado sijajua kwamba kuna tatizo gani. Unajua kwamba mpira tuliocheza leo ni mpira mkubwa sana ambao hata katika ligi hatujacheza mpira wa hivi. Hasa najiuliza kwa nini hatuchezi hivyo katika ligi za hapa. Hilo ni tatizo ambalo tunataka tugundue ni nini. Laiti kama wachezaji pamoja na uongozi wa Simba ungeweza kuwaongoza na kuweza kuwaeleza, kuwapanga vizuri kwamba wachezaji wetu kwamba waende na kasi hiyo hiyo katika mechi hizi ambazo tunacheza za hapa kwenye ligi, basi Simba itakuwa ni hatari sana.
Ingekuwa ni hatari.
Yani ni swala la kushukuru Mungu kwa sababu nani tumecheza mpira mzuri na tumepata matokeo mapema vizuri. Tumeonekana kwamba tuna uwezo mzuri. Kwa hiyo cha msingi kwamba wachezaji wajitume sana. Nadhani kwamba kuna mistake ikazifanya Kibu Dennis ambazo watu ambao walikuwa wanaangalia mpira kidogo walikuwa kama vile wanasema Kibu anazingua, Kibu anazingua. Mimi nikawa naambia bwana anazingua, lakini kuna siku anatufurahisha. Alafu uwanjani sio kwamba kila mmoja anaweza kawa anafanya vizuri, ina maana wanategemeana tegemeana. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Cha msingi tunashukuru bwana, matokeo yametoka vizuri, tumefanya vizuri. Na ndugu yetu Mgunda ambaye ndo kocha sasa hivi, hata kama kuna kocha mwingine anakuja, lakini kwa sasa hivi bado ana
Kwani mpaka sasa hivi mnataka mwingine tena?
Hapana, kwa sababu katika maelezo unajua sisi ni watu wa nje ambao ni mashabiki wa nje, lakini mambo ya ndani hatujui. Au sio bwana? Wapo baadhi wanajua mambo ya ndani lakini sio ndani sana. Kwa sisi mashabiki wa nje ambao tunaipenda klabu yetu, tunajua kabisa Mgunda ni kocha ambaye yupo kwa muda, lakini akiendelea kufanya vizuri basi anatufaa kwa sababu matokeo tunayotaka ndo kama hayo ambayo yupo yeye kwenye uongozi wake. Kwa hiyo kama anaendelea kufanya vizuri basi sisi tunashukuru, aendelee kufanya vizuri. Akija mwingine basi sawa, kwa sababu ni klabu ndio itakuwa imeamua kuleta kocha mwingine. Lakini bado hajakuwa na dosari ambapo sisi tunaweza tukasema kwamba hatumuhitaji. Tunamuhitaji na yuko vizuri na anawapanga vizuri. Na wewe mwenyewe unaona kabisa wachezaji sasa hivi wamebadilika. Tokea ameingia Mgunda kuna mabadiliko yamebadilika. Wachezaji sasa hivi wamebadilika. Au sio bwana? Unaona pale Chama anapofanya maajabu yake.
Hivi sasa hivi ukiambiwa ni kitu gani ambacho kinakupa furaha sana katika maisha yako?
Nini?
Katika vitu viwili, utaje vitu viwili ambavyo vinakupa furaha katika maisha yako.
Yani furaha kuipata kwangu mimi ni kwanza kuwa na amani ya moyo. Yani nikipata amani ya moyo hivi, yani nasikia furaha sana kwa
Na amani hiyo unasababishwa na nini hasa?
yani kwa mfano kama vile leo tungefungwa, yani amani kwa yangu kwangu ingepotea.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Simba ndiyo kitu cha kwanza ambacho kinakupa furaha.
Yani Simba ni kitu cha kwanza ambacho kinanipa mimi furaha kiukweli katika upande wa michezo.
Cha pili,
Cha pili ni ile tu nishibe afu nipate usingizi mzuri nilale. Yani hakuna kingine kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya mjomba.
kwa Simba cha kwanza, cha pili.
Ni ile nisali, nimuombe Mungu anijalie nisipate majanga na nini, mambo yangu yaende vizuri, basi ndo kitu cha kusababisha mimi nipate furaha.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Simba ni bora kuliko hata mama watoto wako.
Hapana, Simba si bora kuliko mama watoto wangu. Kwanza bora kabisa namba moja ni Mungu. Kwa sababu Mungu ndo anasababisha hata wale wachezaji wa Simba wanafanya vizuri kuturidhisha sisi tupate amani. Ushaelewa? Cha kwanza Mungu katusimamia, kasababisha hii sisi tuweze kuipata furaha, kwa sababu ni swala la ajabu sana, yani ni swala gumu sisi ugenini kushinda goli tatu. Sio swala dogo. Yani ni swala kubwa sana kushinda goli tatu ugenini.
Mtani wako ataenda kushinda naye kule tatu kule.
Yani kwa mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Mimi nikiwa naizungumzia Simba mara nyingi sana waga sipendagi sana kuizungumzia Yanga kwa sababu
Kwa nini? Na kati ndio mtani wako na kwenye michuano ya moja, michuano mimoja.
unajua kwanza leo nadhani kwamba ndio ilikuwa harusi kamili. Jana ilikuwa ni send off. Jana ilikuwa ni send off, leo ndio ilikuwa harusi kamili. Nadhani umeona kabisa tumechukua mwili wetu ndo kama hivi yani. Umeona? Jana ilikuwa send off. Kwa hiyo yani mimi napenda kuizungumzia sana Simba inavyonifurahisha. Mimi Yanga sipendi kuizungumzia kwa sababu siipendi Yanga. Ila wachezaji wa Yanga mimi siwachukii kwa sababu wale ni wako kazini. Kesho anatoka Yanga, kesho anakuja Simba. Kesho kutwa anatoka Simba anakwenda Mtibwa. Ina maana ni yule yuko kazini, kapewa dau zuri, Alipopewa dau zuri basi sawa, anaweza akaenda, au sio bwana, fanya kazi. Kwa hiyo hata Mayele kesho anaweza shangaa yuko Azam. Au sio bwana, mkataba wake ukisha Azam anaweza shangaa yuko labda Mtibwa, au sio yuko Prison. Kwa hiyo yule yupo kazini. Ile ambacho mimi sipendi ni ile chata tu ile ya Young Africa. Ile ndio mimi sipendi.
Uipendi.
Hiyo ndio sipendi. Mimi napenda Simba. Klabu yangu mimi ni Simba, mimi sipendi Yanga Africa. Lakini wachezaji wa Yanga mimi sina tatizo nao kwa sababu kama Morrison alikuwa Yanga, kaja Simba, ile ni kazi. Katoka Simba karudi Yanga, ile ni kazi. Au sio bana? Mazingira anayolipwa na yeye maisha yake na nini. Kwa hiyo siwezi kuwachukia wachezaji wa Yanga kwa sababu hata Yanga wana wachezaji wazuri. Kwa mfano kama Yanga mimi namkubali kama Fiston Mayele ni mpambanaji ambaye kweli anajua jinsi ya kuweza kupambana kuweza kuitafutia klabu yake matokeo mazuri. Lakini hata hivyo Yanga imekuwa na tatizo ambalo limekuwa ni sugu, wanatakiwa pia na wenyewe wajiangalie. Kwa sababu gani? Sasa hivi Yanga imeonekana kama mechi 4-5 inashinda mpaka itoke half time. Yaani kuanzia zile dakika 45 za kwanza huwa haipate matokeo. Ile mpaka ile break wanapokwenda kupumzika, wakirudi ndio wanaweza kupata matokeo. Sasa wajue kwamba tatizo ni nini hapo. Je, ni waganga wao ndio wanataka hivyo, ndio masharti yao ndio hivyo, au ni mfumo wao kocha jinsi anavyoelekeza kipindi cha kwanza hawaelekezi vizuri mpaka waende half time. Kwa hiyo hilo nalo pia wanatakiwa wanajua kwamba ni tatizo. Kwa hiyo matokeo hayo kuyapata mpaka kipindi cha pili inategemeana na timu gani unaocheza nayo. Sasa hivi wameingia mashindano makubwa. Kwa hiyo wasitegemee mpaka half time alafu baadaye ndio waje wapate magoli, sio kweli, sio Mtibwa wala Ruvu. Umeona? Kwa hiyo na wenyewe pia kidogo wabadilike. Wao wenyewe watajua jinsi gani wanaweza kuzungumza. Mimi nazungumzia klabu yangu kwa sababu na uhakika bana, sisi kimataifa sisi tunatusua tunawapiga. Iko hivyo.
Tusua mnawapiga na wao wanatusua ukiwaangalia.
Kama tuliocheza nao leo unadhani wewe umewaona? Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pale naangalia, yani pressure inapanda inashuka. Yani tumboni naona kama vile kuna wadudu wanazunguka yani. Maana ile goli la kwanza ile tulilopata ile pale kwanza mimi nimeshangilia sana mpaka sauti yangu kidogo naona kama imepotea. Ile kuja goli la pili ndio nikaanza kupata ile angalau ile amani ya moyo. Nikanywa hata maji kidogo nikaona anashuka. Lakini nilipopata na goli la tatu, nikasema shughuli imeisha. Wamepambana kwa sababu ni kwao, wanasema mteza kwao utunzwa. Basi kaonekana wamepata penalti, lakini si penalti yetu wameikataa, lakini sio kesi. Tumeshukuru Mungu sababu amepewa penalti, sisi tuko dakika za mwisho. Tunakwenda dakika za nyongeza. Hata wanangu nikamwambia bwana, sio kesi, wacha na wenyewe kidogo wasafishe nyota. Sio mbaya. Ila taarifa wanayo kwamba Simba sio poa. Yani Simba sio poa yani. Kwa hiyo tunaomba Mungu azidi kutusaidia tunavyoendelea kucheza na wengine, basi tuendelee kufanya vizuri.
Neno lako moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini pia hata mtani wako pia unaweza ukawapa neno lolote kuelekea mechi hizo za mwisho za kufuzu hatua ya makundi michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Sasa kwa mfano kama vile Yanga,
Tunaanzia wapi sasa, kwa nyumbani au ugenini? Tunaanzia kwa mtani au nyumbani kwako?
sasa tunakwambia kwamba akianza Yanga ni send off, akija Simba ni harusi.
Haya, twende sasa. Umeamua kuanza na Yanga.
Kwa hiyo lazima nitaanza na Yanga, au sio bwana? Yanga wamepoteza hapa, au sio bwana? Wajipange sasa kule, na maana kule waende wakapambane. Sasa kama wamejipanga hapa, Yanga walikuwa na waganga kama 8, au sio bwana? Wamefanya mambo yao lakini pia wamefeli, au sio bwana? Unajua walitofautiana kidogo katika kuchanganya mazingira yao, au sio bwana? Sasa kama wamefeli hapa ni nyumbani na uwanja wa kwa Mkapa tunasemaga mtu atoki. Sasa unafikiria kule kwao na wenyewe wakajumlisha waganga wao inakuwaje? Ina maana ndio tayari wametoka. Sio waombei mabaya, ila wapambane, wajue kwamba wale jamaa wamepiga mpira mkubwa hapa, kule kwao inakuwaje? Au sio bwana? Kwao ni vitu kama hivyo. Yaani wapambane, wajipange kweli, lakini wao wanatambua kabisa kwamba Simba sio poa.
Kwa hiyo poa Simba sio poa.
Yaani Simba sio poa.
Wao wametoka.
Sisi tunawasubiria tarehe 23 hao.
Wao watani.
Watani?
Bye bye au?
Sasa hatuwezi kujua hao ya marudio yao, hatuwezi kujua, lakini kutokana kwamba wameshapoteza nyumbani, unajua ukishapoteza nyumbani unapokwenda kwa wenzako kidogo aga asilimia ni chache, na wao wenyewe wanajua, na wao wenyewe dua yao ilikuwa ni kwamba sisi tupoteze. Hiyo ndio ilikuwa dua yao kubwa bwana. Simba na wenyewe kesho akipoteza, maana jana walikuwa wanapita hapa wanasema yani Simba ikipoteza hapa itakuwa kidogo fresh, lakini Mungu saidia, kwa sababu unaweza kumwambia mtu dua mbaya alafu Mungu akamsimamia, au sio? Sisi Mungu kutusimamia, katusimamia kibabe. Wewe nadhani wewe mwenyewe umeona kama Mungu atusimamia kibabe. Mungu atusimamia kibabe kwa goli 3 mjomba, sio poa. Au sio bwana? Dua zao ilikuwa ni hivyo, sisi tufeli, lakini Mungu atusaidia tumefaulu. Na maana kama tumepiga 3 kwao, wakija nyumbani kwa Mkapa unajua gawa toke mtu. Kwa hiyo hata wakija kwa Mkapa tukapiga hata 1 2, tutashukuru Mungu, basi ni fresh, itaonyesha kwamba sisi ni wababe na tunaendelea mbele. Kitu kama ya haina noma bana.
Bwana, shukrani sana mzee.
Mimi naitwa Spana ya Kazi.
Spana ya kazi.
Ya Spana ya Kazi official.
Spana ya Simba hiyo.
Ya. Nashukuru sana bwana.